Injili ni kuwekwa gerezani kwa ajili ya Yesu. Utamu wa injili ni kukatwa shingo kwa ajili ya Yesu. Utamu wa injili ni kuchomwa kwa ajili ya Yesu. Utamu wa injili wewe ya injili, kama sijahubiri injili ya watu kuokota mawe na kushika mapanga, sijasikia raha bado. Kwanza huwa ninasikia nimefeli mtihani. I've failed. Yaani watu hao wanisikize tena wanaenda na amani, and I have failed.
She's my sister, lakini pale anapokaa siwezi kaa. Natamani sababu we share the same mother and the same father. Pale nimezaliwa, hapo ndio amezaliwa kiroho. Popote pale ninaenda crusade, huwa anaenda. Aliniambia, "You are my brother," na yeye pia ni mtumishi wa Mungu, alinitangulia kwa mkutano huu. Kuwa hapa ni rubber stamp yake. Alikuja akaniambia, "My brother, unaenda Kasarani." Alikuja Embassy Cinema akaniambia nakupeleka Kasarani. Mnatamani mjue anaitwa Her Excellency Honorable Mrs. Rigathi in the mighty name of
Yes, sir. Is this heaven? Yes. Is it heaven? I have a woman here. What do you have to say about her? Oh, I should ask her who is Sibo. Sibo. Who is Sibo? Oh, okay. All right. Okay. What else, Papa God? What else, Papa God? God is telling me to ask you, why is it He's showing me a heart? Oh. He says we should pray for your children. Two of them. He is saying the other one is epileptic. The other one is asthmatic. He is saying I should ask you who is in Bulawayo. They are in Bulawayo. They are in Bulawayo. Heaven is online. God is telling me to tell you your story has changed. Stand up. Stand up. Heaven is talking about a food outlet. I don't know what is that. You work where? Oh, all right. Yeah! Heaven is online. Your story has changed.
Yaani hiyo pesa inakuja free. Utaamuka uipate kwa akaunti yako. Kama mimi naona kama 4 million kwa akaunti yangu. Sema amen. Naona kama 4 million. Alafu kwako naona kama kutaingia 500,000, kwa simu kutaingia 200,000, kwa simu kutaingia 50,000. Unaona hao wanasema tu amen, hao ndio wako kwa season, hao ndio wanapokea. Hao tu naona nikitaja, hao ndio wanapokea.
Niendelee.
You've been badly behaved since all afternoon.
Bi Speaker, wacha nizungumzie
Proceed, member for Kilifi.
hoja hii nikiwa mwakilishi wa kike kule Kilifi. Bi Speaker, hii ni hoja ambayo inagusa Wakenya wote. Bi Speaker, Pastor Mackenzie amekuwa Kilifi karibu miaka 10 saizi, na mimi nataka kumshangaa hasa Mheshimiwa Owen. Pastor Mackenzie alikuja Kilifi Mheshimiwa Owen akiwa county secretary wa Kilifi County Government, na hii story aliijua, akapigwa vita na Mheshimiwa Aisha Pastor Mackenzie, yeye akiwako kama kiongozi. Leo analeta hii hoja tuzungumze hapa, watu wetu wamekufa, watu wamezikwa kwa makaburi pale juu juu, wanafukuliwa. Mheshimiwa Owen hajachukua hatua ya kwenda Shakahola kuona nini kunaendelea kule. Nasikia aibu sana akileta hoja ndani ya bunge, watu wanafukuliwa kule, hajakanyaga kule kama kiongozi wa serikali iliyo mamlakani. Mheshimiwa Bi Spika. Bi Spika,
Honorable member for Kilifi, debate the motion, not individuals.
Mheshimiwa Spika, nataka kukwambia wazi, upotelevu wa kazi ya serikali iliyo mamlakani imesababisha vifo kule Shakahola. Wapi serikali ilikuwa wapi? Makundi ya ujasusi yalikuwa wapi? Watu wakae bila chakula, wasinywe maji. Mzee wa kijiji yuko, mzee wa nyumba kumi yuko, sabu chifu yuko, chifu yuko, viongozi NSIS, wapi hawa DCI wa Malindi na Magarini? Watu wafe wazikwe bila wao kupeana taarifa kwa serikali. Serikali imelegea katika utendaji kazi, Bi Spika, na lazima nizungumzie watu wa kwetu. Kwa nini haikujulikana? Watu wanakaa pale Shakahola, hakuna taarifa mpaka watu wamekufa wamezikwa. Leo mnatuletea hoja mkiwa upande wa serikali ati ho tuangalie haya. Serikali imekuwa wapi? Vyombo vya usalama vya serikali viko wapi? Watu wamekufa wamezikwa. Hatuwezi kukubaliana na hii hoja. Upotelevu wa kazi. Bi Spika, polisi, DCI, NSIS wanaangalia maandamano ya Mheshimiwa Raila, wanaacha watu wanakufa Shakahola. Mnashika wabunge wa upinzani Azimio, watu wanakufa Shakahola, hamjui. Mnaoenda kununua tear gas ya Azimio, watu wanakufa, serikali haijui, watu wa Kilifi wanakufa. Serikali ichukue hatua, iweze kuona ni vipi. Pastor Mackenzie, Bi Spika, wewe ni wakili, mwanasheria mkubwa. Pastor Mackenzie alishikwa. Jaji wa Malindi anamtoa kwa bondi ya 10,000, watoto wawili wamekufa. Oye amesema serikali imepoteza mwelekeo, watu wetu wamekufa kule Kilifi, maiti zimefukuliwa, makaburi ya nchi mbili. Bi Spika, wataka kuniambia chifu alikuwa hajui? DCC alikuwa hajui kule Magarini na Malindi? Lazima serikali ichukue hatua, it take responsibility. Watu wetu wamekufa, watu wanakufaje? Serikali haijui. Tunakuja kuambiwa hapa na deputy leader wa yeye ndo macho kule Kilifi wa rais, hajaenda kule kuona hizi maiti, analeta motion hapa ndani ya bunge. Aibu sana kwa serikali ya iliyo mamlakani, na tunataka watu wetu wachukue hatua. Asante Bi Speaker.
Honorable members, order, honorable.
Utapokea magari. Sasa kama huna hela, nikwambie, oh, utapokea nyumba. Upokee nyumba aliyoisahau nani? Nani aliyesahau hiyo nyumba ndio iwe ya kwako? Upokee magari kutoka wapi? Ukitaka gari fanya kazi, uwe na discipline ya fedha. Yaani mimi nianze kukudanganya mtu mzima huko hapa na elimu yako. Pokea nyumba, I receive kutoka wapi?
Unajua wakati mwingine waumini kuweni na akili. Vitu vingine wachungaji tunawatamkia msitunyime sadaka, lakini ukweli magari yanatafutwa, nyumba zinatafutwa. Yaani ukitaka fanya kazi, chakalika. Wewe unataka upate gari, kazi huna, si utaanza kutusumbua mafuta. Hujawahi kuwaona watu wana simu hana hata hela ya kuweka salio. Kila siku tafadhali nipe, please call me, sijui nini, recharge me. Kama ulikuja hapa nikutabirie kitu from nowhere, hiyo subiria kwa wachungaji wako. Mimi nimekuja nikwambie katafute watoto ulioterekeza. Mimi nimekuja nikwambie anza kuishi maisha mazuri na mke wako. Mimi nimekuja nikwambie acha dhambi uende mbinguni. Mimi nimekuja kukwambia ishi maisha, fanya kazi. Biblia imesema asiyefanya kazi na asile. Biblia inasema Mungu anabariki kazi ya mikono yetu. Sasa unakaa tu hivi. Nataka niende kwa mtume. Akafanyeje? Anipe maji. Alafu nikijinyunyizia hela ziwe zinakuja. Yaani unataka uwe jini ambalo itakuwa linapewa hela tu hivi hivi. Mimi nakwambia ukweli hata kama utanichukia. Na nitakwambia ukweli hata kama utasema kuanzia leo huyu mchungaji sio rafiki yangu. It's okay. Lakini nikwambie ukweli, unataka gari, fanya kazi. Unataka sijui nini, jishughulishe. I receive. Una receive kutoka wapi? Eti pokea makontena kutoka China. I receive. Hujawahi kuuza hata maparachichi, hujawahi kuuza hata maavocado, hujui hata kurudisha chenji ya machungwa, alafu upokee makontena kutoka China.